Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 14 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni Maria Zakaria, padre na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 10 hadi aya ya 22. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi aya ya 26. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi aya ya 26. Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano akifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana akufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, Yesu ndiye daktari wetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kumtegemea Yesu ambaye ni daktari wetu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunakutana na miujiza miwili ambapo Yesu kwanza anamponya yule mwanamke mwenye kutoka na damu, alafu baadaye anamfufua binti wa jumbe mmoja. Miujiza hii miwili inatufundisha kwamba Mungu katika Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hawezi kuruhusu uoga au magonjwa au mauti itoe neno la mwisho katika maisha yetu. Na ndiyo inatupa picha ya kuwa Yesu ndiye daktari mkuu, ila tukimtegemea kwa imani. Kwa imani yake katika Yesu, yule mwanamke mgonjwa aligeuza ugonjwa wake ukawa ni ushujaa kwake, na ndiyo ugonjwa wake ukapata kupona. Mpenzi msikilizaji, lakini pia Yesu anamfufua binti wa jumbe mmoja na kumrejeshea uhai wake. Jumbe alitoka nje na kumfikia Yesu akiwa na imani kwamba akimwangukia miguuni mwake Yesu ataweza kufika nyumbani kwake na kuweza kumfufua binti yake. Alikuwa na imani kuwa Yesu angekwenda nyumbani kwake na kumwekea mikono yake binti yake aliyekufa aweze kupona. Mpenzi msikilizaji, baadhi ya watu kutoka nyumbani kwake walikuwa wakipiga filimbi, yaani wakifanya maombolezo, lakini Yesu anafika, anamfufua na kumrejeshea uhai wake kwa kumshika mkono. Hii inaonyesha wazi udaktari wa Yesu katika maisha yetu. Mimi na wewe tunaalikwa Tumfuate Yesu ambaye ni daktari wetu. Yesu yupo tayari kututibu. Yesu kama alivyomfufua binti wa mjumbe mmoja, anaweza pia kurekebisha na kuboresha afya yangu na afya yako pia. Maana kazi ya Yesu daima ni kamilifu. Na Yesu anapotibu, anatibu kwa ujumla. Na anapotusamehe, anatusamehe moja kwa moja. Kumbe imani yetu kwa Yesu ni dawa ya sisi kuweza kuponywa. Kama mama huyu aliyekuwa anatokwa na damu alivyokuwa na imani kwa Yesu kuwa ni daktari, vile vile jumbe mmoja anapomfuata Yesu kuomba binti yake aweze kuponywa, anafufuliwe, aliamini kwamba Yesu ni daktari wa kumfufua yule kijana wake au binti yake. Mimi na wewe sasa tunaalikwa tumkimbilie Yesu aliye daktari wetu. Tumfate Yesu tukiwa na imani ya kuponywa upofu wetu, ya kuponywa kutoka kwetu kwa damu, yaani katika mizizi ya dhambi. Yesu ndiye daktari pekee wa kumkimbilia katika magonjwa, katika taabu, katika mahangaiko mbalimbali. Yesu yupo tayari kama daktari kuweza kutupatia dawa ya kutuponya. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, tunamkimbilia Yesu kweli au tunafata madaktari wengine ambao ni tofauti na Yesu? Kristo atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Antoni Maria Zakaria, padri na mwanzilishi wa shirika. Atuombee kwa Mungu ili mimi na wewe tuweze kumtegemea Yesu kama daktari katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia tafakari njema. Neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.